Wakala. Walipokula wakashiba, Elisha akawauliza mmeshiba? Akasema tumeshiba. Hawajui anayewauliza ni nani. Tumeshiba. Akamwambia Bwana wafungue macho. Walipofunguliwa macho wanamuona Elisha yuko mbele yao. Akasema baba tusamehe usitue. Akasema wala hatutawaua. Haya, nendeni nyumbani kwenu. Na kikosi cha jeshi tunaomba mwasindikize hawa wafike salama kwao, na wakamwambia mfalme wao ya kwamba tumeonana na Elisha, yule mtu ambaye tukiongea habari zetu sirini anazijua. Shetani hana shida na wewe, ana shida na kile kilichowekwa ndani yako.
Amen.
Ndio maana walokole wengi wa leo wamekuwa vipofu wa kiroho. Unasikia zamani nilipookoka nilikuwa ninaona, lakini sasa hivi sioni tena. Nilikuwa ninasikia, wamekuwa viziwi. Kwa hiyo shetani akaenda akamng'oa masikio ya ndani, akakuachia yani wewe una ungo ambao dishi lako ambalo halishiki. Ukiwa na dishi ambalo halishiki rohoni ni matatizo. Oh, haleluya. Ukiwa na taa za security alafu hazifanyi kazi ni tatizo. Kwa hiyo tuna taa za security lakini hazifanyi nini? Kazi. Leo Bwana akupe macho ya rohoni kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana akupe sikio la rohoni kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Ukimjua Mungu uliyembeba, hutaona tatizo ulilonalo kuwa ni kubwa.
Amen.
Changamoto yetu sisi tunaangalia tatizo kuliko kumwangalia Mungu tuliyembeba.
Amen.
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 Amen. Na siku moja mchungaji mmoja akaniambia kulikuwa na mama mmoja kanisani kwake alikuwa mwana maombi kweli kweli. Lakini kwa sababu alikuwa anaomba hajui na amembeba nani ndani yake. Siku alipopitia magumu akapiga magoti ndani kwake akamwambia, wewe shetani, naomba basi uniachilie kidogo. Kama kuna mahali nimekuuzi sana, basi nisamee, sasa hivi sitaomba sana. Mchungaji akiwa nyumbani kwake, Roho wa Mungu akamwambia nenda kamtembelee mama fulani. Alipofika pale anapiga hodi, anasikia mtu anaomba maombi, anamwomba msamaha shetani. Mchungaji hakuangalia kwamba huu mlango ni wa mtu, akapiga tena mlango akaingia ndani. Akasema katika jina la Yesu ninafuta maneno yote. Wewe shetani umelaaniwa, hakuna msamaha juu yako. Lazima yule mama ndio akashtuka, akasema kuna nini? Hello. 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 Sema amina. Sema amina. Hiyo package imekutosha, hiyo imekutosha. Hiyo imekutosha hiyo. Sasa atasimama mtoto wa Mungu atamalizia. Mwanzo sura ya 2. Haleluya. Yeye hafi. Yeye haishiwi. Yeye yuko na material zaidi.
Amina.
Yaani yeye ni mtuliza dhoruba.
Amina.
Mahali unapokwama, yeye anakusaidia.
Oh, hallelujah. Amina.
Nasema yupo yeye, usiogope.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sema tena fire. Sema tena fire. Sema kila uchawi leo unaanguka. Madhabahu za kwetu leo zinaanguka. Madhabahu za uganga leo zina Yesu inamrudia mwenyewe. Nageuza aibu kwa jina la Yesu inamrudia yenyewe. Sema fire. Haleluya.
Ili waweze kukutundika. Maana yake ukishindwa kwenda kazini wamekutundika, yaani umelala njaa kwa sababu ya kutokwenda kazini. Acha nikwambie mpendwa, maandiko yanasema ya kwamba Mungu alisimama kwa taifa lile la Wayahudi.
Ndio.
Acha nikwambie, kuna watu wanapigana na ukoo wako, yaani ukoo wako wanatamani ufe, wanapanga ukoo wako uteketee.
Amina.
Na ndio maana kwenye familia, ziko familia hapa unakuta kila mwaka watu kazi yao wanakufa. Yaani mwaka huu wanakufa watu watatu, mwaka huu wanakufa watu wanne. Kwa nini? Kwa sababu kuna roho ambayo hiyo imetengenezwa iweze kumaliza maisha yenu, au waweze kumaliza familia yenu.
Yes.
Lakini leo kwenye kongamano la siku 7, acha Mungu akutetee mwanangu, acha Mungu akutetee mwanangu, acha uondoke na nguvu ya ufalme, acha nguvu ya ufalme ikutetee, acha nguvu ya ufalme ikusaidie katika jina la Yesu aliye hai.
Jina Yesu. Amina. Haleluya. Amina. Amina, amina, amina. Amen.
Usikilize mpendwa, yaani badala ya Mordekai kutundikwa, alafu akatundikwa nani?
Ndio.
Mtu anaitwa Hamani, yaani akawekwa mwenyewe juu ya ule mtu aliyopanga. Kuna watu walipanga mabaya juu yako, wengine waliandaa mti ili uweze kutundikwa, wengine waliandaa ili kazi yako iachwe, ili wewe na familia yako uweze kufa. Lakini nataka nikwambie, acha Mungu wa Israeli leo akutetee, ingilie kati katika jina la Yesu. Acha Mungu akutetee katika jina la Yesu.
Amina, amina, amina.
Nasema hautakufa bali utaishi.
Amen.
Wao walikaa kwenye madhabahu za kichawi, lakini sisi tuko hapa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, na ndipo hapa tunaitia uzima wako, na uzima utatokea katika jina la Yesu.
Ndio. Amina. Amina.
Wao walienda kutambika kwa waganga, hiyo haijalishi, lakini sisi tuko hapa, yani tunagaragara madhabahuni hapa kuhakikisha unapokea uzima wako katika jina la Yesu.
Amina. Amina. Amen.
Inasema na watu wa Mungu hapa, inasema na watu wa miliki ya Mungu, inasema na Watanzania, inasema na watu wa Mungu.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Ongeza makofi yako mengi kwa Yesu. Nasema
Amen.
hautakufa mwanangu, utaishi.
Amen. Amen.
Tunatangaza siku ya leo ya 7, wewe uondoke na nguvu ya ufalme katika jina la Yesu.
Amen.